Huko Shomari Kapombe na Mbwaidi Mobi, mwenzako ameruka kichwa ukamsukuma. Simba wapigaji wapo, Kichuya anapiga, Ndemla anapiga, Okwi anapiga, Boko anapiga. Faul ikiwa ni moja kwa Mwadui, tatu kwa Simba.
Hiyo ya adhabu.
Kijana Arnold Masawe akiwapanga wenzake. Kichuya jaza moja kwa moja lango gaga! John Raphael Boko anapiga naye double number. Tarakimu mbili zinajiandika katika idadi ya magoli yake. Tarakimu mbili zinajiandika katika idadi ya magoli yake.
Kama ambavyo nilisema kwamba kwa Simba hii usije ukafanya faulo eneo la karibu na 18, kwa sababu ukiangalia kama John Boko ni mchezaji ambaye ni mrefu sana na anajua kutumia urefu wake vilivyo, kama ambavyo umeona ukifanya makosa kidogo basi inaenda kwa goli. Kwa hiyo Mwadui unabidi walitambua hilo hapo kwamba Simba forward yake sio
Au anafanywa kebei kwa kumsajili Mlipili, lakini shughuli inaonekana.
yeah.
Awadhi kapunguza mmoja, anawekwa chini na James Kotei. Hii nafasi nzuri kwa sababu mita 20 tu ile, maana ni kama hatua mbili tu kutoka kwenye 18.
Yani kweli, kwa sababu ule mpira itakiwa ichezwe tackling, lakini haikuwa tackling kama alivyocheza James Kotei na kuwa faulo
Na yeye mwenyewe Awadhi mzuri pale kwa kupiga, kwa wale wanaomfahamu Awadhi Juma tangu akiwa Simba, lakini pia na mtu kama Luhende kwa mguu wake na kwa eneo lile, watu wa orthodox hawa left footer.
ya eneo kama lile pale. Awesu vile vile huwa wanamtumia sana Mwadui kwenye kupiga faulo mpira kama hiyo hapo.
Aisha anahakikisha tu kwamba wenzake wamekaa sawa sawa. Ndio jamani, chonde chonde, tusichafuliane gazeti. Yuko Luhende, yuko Awesu. Luhende! David Charles Luhende, beki wa kushoto wa Mwadui, anaisawazishia Mwadui, dakika ikiwa inaelekea 60. Piga faulu ya moja kwa moja, nilisema kwa mguu wake wa orthodox left footer, akipiga vizuri pale basi chochote kinaweza kikatokea, naye akufanya ajizi kukwamisha mpira ule wavuni.
Ya ni kweli David Luhende amefanikiwa ule mpira kupitisha kwenye ukuta wa Simba, na siku zote pale kwenye ukuta kupitisha mpira kama hivyo lazima liwe goli, kwa sababu goalkeeper baada ya kuweka ule ukuta anaenda upande ule ambapo hakuna ukuta kwenda kuzibu, kwenda kukaa pale, lakini Luhende akapitisha mpira kwenye ule ukuta, basi inakuwa goli.
Haya, mambo yana mambo yake. Okwi beki hajamuona kipa wake, alimwambia acha. Hehe, wangechanganyana.
Ni mawasiliano,
Na ndani ya 18 akapigwa Butokwi, wala hata hajiulizi. Shomari Lawi anamfuata pale pale Joram Mgeveke na kadi yake mkononi. Okwi beki hajamuona kipa wake, alimwambia acha. Hehe, wangechanganyana.
ni mawasiliano.
Na ndani ya 18 akapigwa Butokwi, wala hata hajiulizi. Shomari Lawi anamfuata pale pale Joram Mgeveke na kadi yake mkononi.
Amemgonga kwa bahati mbaya, basi asiadhibiwe. Ya tunaona ambavyo Okwi alipita mgongoni kwa Joram Mgeveke, lakini cha ajabu Okwi akiwa mbele akapigwa teke kutoka nyuma, basi inakuwa penalty kama hivyo, haina namna.
Joram Mgeveke alikuwa anataka kuondosha mpira, ila Okwi akawa amezunguka kwa nyuma yake, kasharuhusiwa. Okwi! Yeah! Hatimaye amefunga mkoani sasa, hatimaye kafunga mkoani.
La 14 kwa upande wake, goli la pili kwa Simba katika mchezo wa leo, lakini akifunga sasa mkoani na kumaliza zile kelele kelele za hapa na pale. Simba 2, Simba 2, Mwadui goli moja.
Yani, ni penalty ambayo ya kiufundi imepigwa kwenda juu upande wa kulia wa golikipa Arnold Masawe, japo aliiona lakini ilikuwa ni ya kasi sana na kushindwa kutoa ule mpira. Na ndio sifa mojawapo ya kupiga penalty, lazima upige ya kasi, hata kama kipa akiiona basi aitolee ndani ya nyavu.
Kama zinaelekea Msimbazi basi sasa hivi zimeshafika mitaa ya fire pale, zinaelekea Msimbazi. Foul kuelekezwa Simba, nafasi za mwisho mwisho kwa Mwadui kutafuta angalau alama moja. Kati Ali Bizimungu atafanya kama alivyofanya. Luhende jaza ndani kugonga kichwa kile, gol! Paul Nonga, Paul Nonga, dakika za jioni, usiku, kigiza kikiwa kinaanza kutaradadi kwa mbali. Paul Nonga anaisawazishia Mwadui, Paul Nonga anaisawazishia Mwadui. Sasa ni 2-2, sasa ni 2-2.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.